Mungu yuko tayari kumhamisha mtu mmoja sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mungu yuko tayari kumbariki mtu mmoja. Mungu yuko tayari kumwinua mtu mmoja. Mungu yuko tayari kumhamisha mtu mmoja sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini Mungu ambacho anaangalia, je, huyu mtu anatembea kwenye traki maalum ambayo hana kitu ambacho kinamchelewesha. Kuna baadhi ya watu wana baraka ya Mungu, Mungu ameshabariki, mbingu zimeshafunguka kwenye maisha kwao, lakini hawapokei chochote kwa Mungu, hawapokei chochote kilichoachiliwa. Ni tayari ukiangalia kwenye ulimwengu wa roho, kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kimefunguka, kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kiko sawa, lakini hawaoni matokeo. Yakobo, Biblia inasema katika Warumi 9:13 inasema, na Mungu akampenda Yakobo na akamchukia Esau. Toka wakiwa tumboni Mungu alimpenda Yakobo. Yakobo akapendwa na mama yake alivyozaliwa, akaiba uzaliwa wa kwanza wa kaka yake Esau. Yakobo akawa ni mbarikiwa kutoka kwenye baraka za Mungu ambazo zilipitia baba yake. Lakini Yakobo akusiona zile baraka za Mungu zikiwa halisi kwenye maisha kwake. Namba moja, anapendwa na mbingu, na mbingu imemchagua kwa ajili ya kazi maalum. Namba mbili, ana baraka ya Mungu kupitia baba ya kwake, kwani Mungu amembariki Yakobo. Lakini Yakobo haoni baraka za Mungu wala haoni manifestation ya Mungu. Ikabidi nijiulize nikasema, mtu huyu anapendwa na Mungu, mtu huyu amebarikiwa na baba yake, mtu huyu kuna baraka, ni nini shida? Lakini nikagundua kwenye maisha ya Yakobo kulikuwa kuna roho ya kucheleweshwa ambayo ilikuwa imekaa kwenye maisha kwake pasipo yeye kujua. Namba moja, Yakobo aliitwa jina Yakobo linamaanisha mwizi. Namba moja, kitu ambacho kilikuwa kinamsababisha Yakobo achelewe ni jina lake. Kwa sababu gani? Mungu atembei wala ambariki mtu ambaye ni mwizi. Maana Biblia inasema mwizi achi ili aibe achinje, katika Yohana 10:10, ikimaanisha mtu ambaye anakuja aibe achinje mara zote ni shetani. Kwa Yakobo kubeba jina la mwizi alikuwa anampresent shetani, na Mungu hawezi kumbariki mtu ambaye ni shetani. Mungu hawezi kumbariki, anatembea kwenye struggle na kuhangaika. Biblia yangu inasema Yakobo akatoka nyumbani kwao kumkimbia kaka yake Esau, akaenda kwa mjomba wake anaitwa Laban. Akafika kule kwa Laban, akamwona binti akampenda, alikuwa anaitwa Raheli. Sio kila mtu ananielewa. Alivyompenda yule binti akasema niko tayari kutumika kwa ajili ya huyu binti. Baba yake akasema utatumika kwa huyu binti kwa miaka 7, nitakupa huyu binti. Yakobo kwa sababu alikuwa anampenda yule binti, Biblia yangu inasema akafanya kazi kwa bidii, na alipofanya kazi miaka 7 ikawa kama siku moja, kwa sababu alimpenda yule binti. Nikwambia kitu ambacho kilitokea ambacho sikipendi. Yakobo wakati tu anakabidhiwa, anasubiria kukabidhiwa mwanamke, roho ya kucheleweshwa ikaanguka kwenye maisha kwake. Badala wampe Raheli wakampa binti anaitwa Lea. Akiuliza akiamka asubuhi akasema, mbona ni Lea na sio Raheli? Kwenda kwa baba yake mkwe na kuuliza, mbona umenitendea hivi? Akamwambia kwetu hayafanyikagi hivyo, atutoagi mdogo kabla ya mkubwa, itabidi tumike miaka 7 mingine. Imekuwa miaka mingapi hiyo? Anafanya kazi miaka 14 kwa kupigania wanawake tu. Hii ni roho ya kuchelewesha na mchelewesha.
Kuwa mwanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu.